Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wala aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Ni kawaida kabla hatujaanza darasa, haswa usiku wa leo hunu, usiku wa Ijumaa, tutarajia insha Allahu taala dua tutakazokuziomba Mwenyezi Mungu azitilie kabuli insha Allahu taala. Ni wengi wametuhusia dua wakati kama hunu, sehemu kama hini na kwa jambo kama hili. Tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake. Kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondolee dhiki zake. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake. Aloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu amtengezee mambo yake. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoatana Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao warejeane. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu atawapa watoto wema, na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Kadhalika wale ambao kwamba madarasa kama haya ni sababu ya kuonekana na wengine, Mwenyezi Mungu atawalipa kwa nia zao. Amin, amin, amin. Darasa letu tumefika katika sharuti za mume kumregelea mke. Hakuregeleani tu kwa nimekuata, mmekuregelea, yamekuisa. Kuna sharuti zake mpaka zipatikane. Tumeeleza kwamba sharti ya kwanza awe ni Muislamu. Haifai asokuwa Muislamu, lao Muislamu amemwata mkewe kisha karitadi, hawezi tena kumregelea, na akisilimu ni mpaka muoe tena. Sharti ya pili ni kuwa na akili. Sharti ya tatu ni kuwa amebalighi. Tumefika kuelezea sharuti ya nne. Sharti ya nne tulianza kuielezea, nayo tulisema ni al-ikhtiyar, mume awe na khiari. Makusudiwa mume kuwa na khiari ni kuwa amerudi bila ya kulazimishwa, na hatutokukubalia wewe mume useme sikutaka mimi kumregelea, mmelazimishwa. Kulazimishwa jamanini, katika dini jambo lolote ala wajhi al-umumi, kulazimishana kuna sharti zake. Mpaka wewe utakapokusema nimelazimishwa, huwa kuna sharuti fulani, zikipatikana hizo sharuti, basi hapo utakuwa umefaa kulifanya lile ulilolazimishwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, yule anayelazimishwa lakini moyo wake akalazimishwa kufanya ukafiri, akalazimishwa kufanya jambo la haramu, moyo wake una itminani, una imani sawa sawa, hoyo hapati madhambi. Lakini wewe hukulazimishwa, hazikupatikana zile sharuti za kulazimishana. Manake sharuti za kulazimishana ni kuwa mwanzo akuhaddid, yani akupe warning au akutishie kwa kitu ambacho kwamba kitaweza kuleta madhara ya mali au madhara ya nafsi. Sio mtu usipofanya nitakutia mate, mwamte akuogeshe haswa kwa mate, sitakwenda kuoga. Yani usipofanya nitakuvunja kidole, nitakuvunja mkono, nitakuchanja chanja kwa kisu. Sio usipokufanya nitakusunua. Mwambie nisunua, ndo nini?
Usipofanya nitakuvundia heshima yako, na wajua kwamba aweza kukuvundia heshima. Huwa aslan asili, jamanini, tuweni na hakika, tuweni na hakika, hakuna awezao kukuvundia heshima, ni wewe mwenyewe waweza kujivundia. Lao mtu akakutangazia kila machafu na wewe hakika ni barii, wale wenye imani sawa sawa haiwadhuru yale maelezo. Na lao mtu atakutangazia mazuri kwa kila aina njia, wale wenye imani watajua mporojo tu haya. Kama vile namna tunavyofanya wakati wa siasa, mtu akasifiwa mpaka ukasema mashallah, huyu angefaa wakati wa mtumi. Manake hupewa sifa, kasema huyu angekuwa wakati wa mtume hataki na Abi Jahli wangesilimu labda. Manake zile sifa apewazo. Na mimi siku zote huambia watu, jamanini, tusikubali. Usikubali mtu akusifu kwa usokuwa nalo. Mtu akikusifu kwa usokuwa nalo, kuwa na hakika atakutukana kwa usokuwa nalo. Siku zote ukikubali kusifiwa kwa sifa ambayo huna, tarajia kutukanwa kwa tango ambalo kwamba huna. Sikubali kabisa. Na leo angalia, mara nyingi usikia menitukana bila sababu, kwa sababu alikusifu bila sababu. Akusifiwa bila sababu, takutukana bila sababu. Kwa hiyo wewe ndio waweza kujiwekea heshima na wewe mwenyewe waweza kujivundia heshima. Usibabaike fulani atanivundia heshima. La, ukijiwekea heshima utawekewa heshima, usipojiwekea heshima utavundiwa heshima. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kitambo alituambia, man wadaa nafsahu mawqi'a tuhmatin fala yalumanna illa nafsahu, au kama qala, mwenye kujiweka sehemu ya kutuhumika asijilaumu ila yeye mwenyewe. Wewe wale na dhana mbaya, kuna wewe kwa nini kujiweka sehemu yenye dhana mbaya? Umemtukua mwanamke ukasimama naye kitotoroni, kisha ataka mtu akipita asikudhanie vibaya. Sisi tumwambia apitao asidhanie vibaya, lakini na wewe twakwambia usijiweke sehemu ya kudhaniwa vibaya. Wewe mwenyewe tafuta sehemu ujiweke ambayo kwamba itakuwa haina tuhuma. Na sisi sio tukiona tututuhumu, la, tumpe almuminu maadhirun, tumpe nafasi. Pangine ni kadhaa, pangine ni kadhaa, pangine ni sistake, pangine mamake, pangine ni mke wake, namna hiyo. Lakini shetani hatakupa nafasi. Ukimwona tu ustadhi siku hizi ana ndogo ndogo hapa mtaani, la haula wala quwwata. Kwa nini neno ustadhi ana sister yake? Hatakuata shetani kabisa. Kwa hiyo usijiweke sehemu ya tuhuma. Nakumbuka al-Imam Ahmad bin Hanbal safari moja alimuona mwanafunzi wake akitembea na kijibarobaro, yani mtoto murahiq. Murahiq ni yule mtoto baina ya miaka 10 mpaka 13 hivi. Imam Ahmad bin Hanbal akamuuliza yule bwana, huyu kijana ni nani yako? Akamwambia mimi ni mjombake. Akasema watu wajua kama wewe ni mjombake? Sema sema usitembee naye, usije ukapa watu fikra mbaya. Siku hizi ustadhi amekuwa na kijana kitoto cha kiume ule. Usiwape watu fikra mbaya. Akamwambia usitembee naye, maadamu watu hawajui wewe ni nani yake, jitahidi usiwape watu sifa mbaya. Kadhalika tukuwa kinyume, mwanamke naye kutembea na kijana cha kiume ambaye hajulikani, asiyepe watu fikra mbaya, ule mama apenda vijana watoto. La, madamu hajulikani nani, mweke kando. Kwa hiyo tujitahidi tusiweke mahala pa tuhuma, na tujitahidi na sisi tusituhumu watu. Sasa moja katika sababu za kulazimishwa ni mtu akwambie kama hivyo, nitakuvundia heshima, nitakuvunja kidole, nitakuvunja mguu. Pili, iwe na wewe huwezi kwa ile tahdidi alokwambia. Mathalan, mtu amekwambia nitakutia makofi, lakini ukiangalia wewe ndio waweza kumtia yeye makofi. Yaani kwa mfano, wewe aje mtoto, wewe mkamilifu namna hiyo, aje mtoto, hey, shika vuta hii bangi. Kwani vuta utakutia makofi.
Inuka umtie makofi. Ana adabu sana huyo. Sasa sio ushike bangi kisha nilazimisha au mtoto. Takwambia hukulazimishwa. Haiko hii sharti ya kulazimishana. Manake leo ulimwengu wa sasa kuna watu fanya machafu wakakwambia bwana, mfanyeje bwana, ni wazazi, presha ya wazazi, presha ya mume, presha. Wengine ukwambia nasallallahu salama wa afya, ni mume ametaka niwe hivi. Kuna waume wallahi sijui atakwenda kujibu nini kwa Mwenyezi Mungu. Kuna waume wamewaoa wake wakawafungiza tu majumbani, la yulqi bihinna balan, hawawajali kabisa. Yeye hamu yake ni kazini, hamu yake ni maskani, hamu yake ni nje. Akiingia nyumbani amechoka, binti ya watu hajui afanye nini. Binti akimtaka hampati, na yeye hajaliwi kumtaka yeye. Sasa henda huyu binti mpaka akagundua kwamba huyu mume ana wengine nde, na yeye kuona kwamba sasa nitafanyaje na mimi taabani, mfanyeje sasa? Akenda nde. Ukimuuliza kwambia alonifanya niwe namna hii ni sikutaka kwangu ni nani? Ni mume wangu. La, makosa. Mimi huambia wanawake siku zote, anapo mwanamke hisi mumewe hamtaki tena, Uislamu hakuna jamanini pingu za maisha, kwamba ukisha kuolewa huna ndia ya kuepukika na ile ndoa, wala hatoingia huyu mwanamke katika ile hadithi ya kudai talaka bila ya sababu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametahadharisha wanawake kuomba talaka min ghairi ma bihi bas, hakuna sababu yoyote, hakuna ubaya wowote, hakuna tatizo lolote. Mume halali na wewe tena, mume huyo pengine humlisha vizuri. Sasa baada ya kula, wajua Mungu amejalia mwili ukishiba tupu hushikwa na ndaa. Mwili ukiwa na ndaa tupu ushiba, haitamani chochote. Mwenye ndaa mwanzo ukwambia ngoja niangalie kula, lakini akishakula sasa hapo balaa zote huja kwa kushiba. Sasa wewe umemshibisha mke wako tumbo, kuna kwingine kumeshikwa na ndaa, humshughuliki. Sasa ni makosa. Hii ni sababu moja kubwa sana ikiwa mume hamshughulikii mkewe katika tendo la ndoa, ima hamshughulikii kabisa au humshughulikia, lakini shughuli yenyewe haitwi ni shughuli. Hutayamamu na maji yapo, itasihi? Maji yapo, yeye akaenda katayamamu, haisihi. Sasa hii ni moja katika sababu. Kwa hiyo hatutosema mume ameenda nje ndio akakufanya na wewe lazima uende nje. La, ni makosa, na ni makosa maelezo tunaoelezeana. Ukamsikia mtu kwambia amenikosea. Amekukosea kivipi? Ameenda nje, amejikosea yeye mwanzo, yeye mwenyewe amejikosea. Mwenyezi Mungu atuambiaje? Man amila salihan. Hii ni kaida. Huna jema utakalo kulifanya, ima jema lile ulifanye wewe mwenyewe au lile jema umfanyie mwenzako. Kwa mfano, umemfariji mgonjwa kwa kumlipia bili, umemfariji mgonjwa kwa kumpeleka hospitali, umemfariji maskini kwa kumlipia karo, umemfariji yatima kwa kumpa chakula. Wewe waona umemfariji yeye, lakini man amila salihan fali nafsi, hakika umejifanyia mwenyewe. Waman asaa fa alaiha, kinyume na ukimfanyia mwenzako kosa umejifanyia wewe. Wakati unapomtukana mwenzako hakika umejitukana wewe. Wakati unapomdhulumu mwenzako hakika umejidhulumu wewe. Wakati unapomnyanyasa mwenzako hakika umejinyanyasa wewe. Wakati unapompokonya mwenzako hakika umejipokonya wewe. Waman asaa fa alaiha. Kwa hiyo Mume na mke wasione mume amemdhulumu mke kwa kwenda nje au mke amemdhulumu. Wamejidhulumu wao wenyewe mwanzo, lile kosa wamejifanyia wao wenyewe kama wao. Kadhalika kutoweza kukimbia kwa yule alokutaka kulazimisha. Kunwa tembo, ukiangalia mwenyewe huyu amesimama na magongo, mtu amekusimamia na magongo, kimbia atakufuata wa. Kwa hiyo usiseme ni huyu hapa ameniambia mimi ninwe tembo. Huyu wewe ushindwa kumkimbia huyu. Kadhalika kusiwe na choice. Sio mtu akwambie vuta bangi au kula kokeni. Kokeni ni mbaya, afadhali nivute bangi. Tutakwambia bado hajakulazimisha. Ukivuta bangi una madhambi. Kwa sababu gani? Choice ya bangi ya nani? Jambazi amekushika akakwambia vuta bangi au kunwa tembo, ukasema afadhali nivute bangi. Alotagua kuvuta bangi ni nani? Usiniambie wewe, sema jiseme wewe. Mimi sikukwambia amenambia mimi, nimekwambia jambazi amekushika. Sikiza Kiswahili, jambazi amekushika na bunduki tena hii. Na bunduki yenyewe tena ukaiona kwamba si toy. Chembe cholewa kwetu akanena bunduki ya mashifta sio ile ya Kihindi. Maana ile anena ile ya Kihindi angalau utapata kuhusuia, ile ya mashifta haina kuhusuia. Amekushikia bunduki, vuta bangi au kunwa tembo. Wewe ukasema tembo siliwezi, afadhali bangi ujanani mmevuta. Ete bangi. Sasa ile choice ya kuwalete bangi ya nani? Mbona mujibu? Ehe, yako wewe. Kwa hiyo ilikuwa wewe ufanye vipi? Mwambie sitaki zote. Kama atakunilazimisha nilazimishe moja. Uwe huna khiari. Lakini akikupa choice na wewe ukachagua, huwa ni wewe uliochagua, si yeye. Tumefahamu hapa vizuri? Sasa useme umeambiwa usipomrudia mke wako tutakuua. Sawa. Hapo ukimrudia kisha ukasema walinishikia kisu, walinishikia panga, walinishikia sijui bunduki, sawa hapo. Lakini ma amenilazimisha, ba nilazimisha, ameniambia si radhi, bado sikulazimishwa. Kadhalika wamechukua baadhi ya wanazuoni wamesema mukrih, mtu akilazimishwa akimrudia mkewe itasihi, lakini muadhamu ya wanazuoni haisihi. Ni Abi Hanifa peke yake. Na kwa hoja gani wao wamejengea Imamu Abi Hanifa? Wasema sharia imeweka matamshi na ikawa atayazingatia. Madamu mwenyewe amesema sawa, mmemregelea, خلاص sisi tutalizingatia lile neno. Na hawa walosema kwamba haisihi ndio ile wamechukua ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna Allaha tajawaza an ummati alkhata'u wan-nisyan wa mastukrihu alayhi, Mwenyezi Mungu amewasamehe waja ummati wangu kukosea. Yani umefanya jambo kwa makosa ulikuwa hujui, nilikuwa sijui, lakini ewa hapa pazuri. Je, hii sijui katika sharia hukubalika moja kwa moja? Manake wengi hapa ukimwona mbona umefanya hiyo? Kwani haifai? Haifai bwana. Ustadhi alikuwa sijui. Je, hana makosa? Mbona alikuwa sijui. Oh, alikuwa sijui. Je, hii sijui. Tuko hapa? Hii sijui katika sharia. Sijui katika sharia, yani kwa ufupi ujinga, kufanya kitu kwa kuwa wewe ni una nini? Ujinga. Ujinga unaosamehewa, ujinga unaosamehewa ni hunu. Ni yule ambaye kwamba amesilimu Na muda wake wa kusilimu haiwezekani kuweza kuyajua mpaka mambo haya. Mathalan mtu hivi sasa amesilimu, ukamwambia swali, meswali kawa mara ndani ya swala upiga gita. Umefahamu kupiga gita? Yaani ametia mkono kwenye tupu yake, huwashwa akatia mkono ndani, mwenye huikuna makini na yuko ndani ya swala, meshika ala huikuna ndani ya swala. Ukimaliza kuswali kama umeswali, lakini bwana nilikuwa nawashwa kwenye tupu, kisha nikatia mkono nikakunda nikajikuna. Sisi sote hapa tuliokuwa msikitini twajua ukiwa waswali hufai kushika nini? Muko? Sisi sote hapa twajua mtu akiswali hafai kushika nini? Tupu. Lakini je, yeye hayajua haya? Na yawezekana mtu akisilimu tu ayajue kabisa haya? Kwa hiyo tutamwambia ujinga ule umepewa udhuru katika nini? Uislamu. Ujinga wa pili ni mtu ambaye kwamba amekulia sehemu, yani ameinukia sehemu, sehemu ile iko mbali na wanavyoni, hakuna wasomi, hakuna njia ya kupata elimu, akawa yuwafanya mambo hayajui, amepewa sababu. Hawe uishio Mombasa, kila kona kuna mashehe, mpaka maskani pia kuna shekhe wetu maskani. Maana dini ina shekhe kila aina. Dini jamani ni peke yake, tusemeni ukweli. Jua wewe mwenye kujipenda kutolea fatwa ni jukumu kwa Mungu, ni jukumu, sio haya faa haina neno. He, haina neno. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ametuambiaje? Fasalu ahla dhikri. Ona, hakusema waulizeni wanayejua yale masala. Kama wewe ukiwa na shoti kwako utakwenda kumuuliza fundi wa nini? Electrician wa umeme. Au utakwenda kumuuliza saramala, bwana saramala. Utamuita Athmani, bwana Athmani, kule kwangu kuna shoti, hebu ndo niangalie. Kwako kuna matatizo ya maji, utamtafuta plamba, fundi mfereji, fundi bomba. Lakini dini haitafuti fundi dini. Kila mmoja katika dini ni fundi. Tena ukwambia mimi nimekwambia bwana, wala usiwe, wala usiulize tena. Sala we mtume, basi fatwa yako moja kwa moja. Ni mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam. Kuna masala kadhaa alikiulizwa akisema la adri, sijui. Kuna masala saa ingine mtume sallallahu alaihi wasallam alikiulizwa akimwambia mwenye kuuliza sijui mpaka nimuulize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yeye akamuuliza Jibrili, Jibrili naye akamwambia na mimi sijui, kama lile swala aliloulizwa. Safari moja aliulizwa, ya Rasulullah, ayul biqa'i ahabbu ila Allah, ni sehemu gani Mungu azipenda katika ardhi? Sehemu gani? Zoo, sio namuita zoo, mboga ya wanyama. Savo, haya, mbuga ya wanyama. Au ni sehemu gani? Bichi. Mungu apenda sehemu gani hapa ardhini? Sikiza vizuri. Ukitaka kwenda mahala hapa pendapo Mungu, sikiliza. Wataka kujua mahala pendapo Mungu, utakwenda? Subutu. Sikiza. Mtume alipoulizwa swala hili, alimwambia yule mwenye kumuuliza, la adri hata asala Jibril, sijui, ngoja Jibril akija tamuuliza. Jibril alipokuja, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamuuliza. Jibril akamwambia, na mimi sijui, nitamuuliza Mungu. Kaenda kwa Mwenyezi Mungu nitamuuliza. Jibril akaenda akamuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akamwambia, mwambie Muhammad, ahabbul biqa'i ilayya masajiduha, sehemu niipendao katika ardhi ni misikiti. Wewe ukitaka kwenda sehemu yapendao Mungu, nenda zako msikitini. Lakini watu waenda msikitini wakiwa wana matatizo. Kiwa na matatizo, kwambia ng'ombe akivundika guu kimbilia zizini. Lakini kwa ngoja nende zangu leo nitakwenda mahala, nenda sehemu yapendao Mungu. Si tu sasa kukawa na kuongezewa, ahabul biqai ila Allahi masajiduha, tumejua Mungu apenda misikiti. Haya, na wenye kuja misikitini asema wa ahabbu nnasi ilayya, na watu ni wapendao wale walioko msikitini ni wapi? Awwaluhum dukhulan wa akhiruhum khuruja.
Wale wanaokuja mapema na watokao mwisho. Mwingine ukwambia swala bwana, mimi nitakuswali nyuma nyuma, nitakutoka haraka. La haula wala. Jua yule anayekuja mapema msikitini ndio apendekezao zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule anayekuja mapema msikitini ndiye anayependekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yule anayetoka mwisho, na yule anayetoka mwisho ndiye anayependekeza zaidi. Usitoke toke mapema msikitini, wala usipende kuja kwa kuchelewa. Penda kuja mapema na penda kutoka mwisho. Na siku hizi ukitoka mapema watu wana ndiye mwizi wa viatu. Ninaelewa tokao mapema le. Sasa watu watatu ujinga huu ujinga usamehewa ni ujinga mtu mwanzo, yani karibu ahdin fil Islam, mwanzo kusilimu. Wa pili nashaa bibadiyatin baidatin an ulama, ameinukia sehemu mbali hakuna wanavyoni, huyu ujinga wake usamehewa. Asokuwa hawa wawili hasamehewi. Sema nilikuwa sijui, kwa sababu umeambiwa uliza, kwa sababu umeambiwa talabul ilmi faridha, kutafuta elimu usioijua ni lazima. Kwa hiyo ukikosea kosa ni lako. Kwa hiyo Mtume swalla sallam asema Mwenyezi Mungu amewasamehe waja wangu al-khata, kufanya jambo kwa kukosea, yani kwa kutojua, wanisyan, na kwa kusahau. Amesahau kwamba yeye mathalan, umesahau kwamba wewe ulikuwa umefunga ukala, samehewa. Wamastukrihu alayhi, na mambo ambayo kwamba wamelazimishwa. Kulazimishwa kwenyewe ni kama tulivyokuambia, manake hivi sasa kuna mambo sisi usingizia, kuna mambo usingizia na hayastahiki. Kwa mfano, mtu atalani makafiri, Mungu awalani Mayahudi, wametuletea balaa hizi, kwani wametulazimisha? Kuna mtu aliletewa keboli na Myahudi ndani ya nyumba yake na KDF, lazima upokee keboli ya internet, keboli ya dishi, keboli ya waya wa Msomali, si ndio huitwa namna hiyo? Kuna mtu alilazimishwa? Walofunga madishi ya channel tofauti tofauti wametoa senti zao wao wenyewe, kisha Mungu awalani, wametuwekea zipindi zibaya. Walikuetea, ulikwenda kuzitukua? Je, tutasema wametulazimisha? Watoto wetu leo tumewapeleka maskuli mingine, maskuli yenyewe ari anayesomesha si Muislamu. Hiyo sema wallahi bwana, hawa wametulazimisha. Hakuna lazimishwao. Na uzuri skuli kuna malipo. Hawezi mtu kukwambia mbona umpeleki mtoto wako skuli, skuli imekuwa bure. Ni urongo, si bure. Iko hata kama mbuku kununua shilingi 15. 15 mpesa. Ikiwa wewe kwako unazo, mwingine miskini atamani. Ikiwa wewe waweza kuiona shilingi 10 tini ukaona haya kuiokota, mwingine hukuimizia mate. Uomba Mungu upite usiitukue, ainamie yeye, au sio? Kwa sababu yeye haipigi hesabu ni 10, haipigia hii 10, nikipata na 10 zimekuwa ngapi? 20. Nusu ya bofulo hiyo, alhamdulillah. Kiwa wewe huwezi kula bofulo, yeye kwake bofulo atakuwa amekidhi nusu ya haja. Kwa hiyo huku nkusingizia si kweli kusema wametutia kinguvu, wametulazimisha. Na jamanini, haswa sisi wa Kenya, haswa sisi wa Kenya, wallahi tumshukuru Mwenyezi Mungu. Wendani wetu watamani neema ya hini hurriyatu diana, sijui mnahitaje katika katiba, uhuru wa kuabudu, freedom of worship, uhuru wa kuabudu. Wallahi wenzetu nchi za Kiarabu huwezi kuweka darasa mpaka upewe idhini. Alhamdulillah, sisi simama pale ndewe hubiria neno la Mungu, hakuna hata kama huliui hilo neno, hakuna atakayekukataza, hakuna atakayekutia pingu. Bora tu usisababishe fitna, usigombanishe watu, usitie watu chuki, lakini wataka kuwakaribisha waja kwa Mola wao huru. Alhamdulillah, wallahi neema.
Wataka kwenda kuswali alfajiri, hakuna kukatazao. Mambo mengine ni kusingizia tu sisi. Wanachuki, hawatupendi, hawatupendi. Weke itikafu mwaka mzima msikitini, kuna mtu atakuwa kutoa? Kuna mtu amewahi kutolewa msikitini akaambia jamani, tushukuruni, wallahi sisi tuko kwenye neema hushinda hata nchi za Kiislamu. Wallahi alazhimu, neema tulionayo sisi katika kuabudu twashinda nchi za Kiislamu. Wewe unataka kufungua madrasa, fungua, hakuna kuulizao, hakutakiwi resiti, hakutaki. Kuna sehemu madrasa hufungwa. Hapa alhamdulillah, shukuruni neema kama hii. Kwa hiyo watu watatu hawa wao hawaandikiwi makosa. Je, kuna mtu aitwa safihi? Tumesema mwenye kurudia lazima awe na akili, mwenye kurudia awe na khiari. Sasa dhihaka, je, mtu akimrudia mke wake kwa dhihaka, wafanya joksi mna mke wake joksi tu wajua wewe ukimwata mke wako talaka rajiia, yamaanisha waruhusiwa kuzungumza naye kila kitu, maruhusiwa kuzungumza kila kitu madamu talaka rajiia, mwakaa mkashauriana, yule ni kama mke wako, tofauti ni moja tu, huwezi kulala naye ila baada ya kumwambia nimefanya nini, nimekuregelea. Sasa wewe na mke wako mfanya jokes, sasa wallahi wewe bwana, wewe mume wangu wewe kadhaa kadhaa kadhaa, basi urudie, nkurudie, mmekurudia. Kumbe wewe wamwambia mmekurudia kwa makusudio ya nini? Jokes tu. Amesharudi, amekuwa ni mke wako. Tulisema mambo matatu, ukitukulia serious yawa serious, na ukifanya jokes yawa serious. Hayawi jokes. Serious ni serious na jokes ni serious. Hata kama umefanya ni dhihaka, sharia yazingatia ni kweli. La kwanza, ndoa. Hakuna ndoa ya dhihaka. Mkiozeshana kwa mpangilio wa kisharia, hata kama mfanya ni dhihaka, kuna tofauti ya acting na kuna tofauti ya dhihaka. Acting ni kitu tofauti na dhihaka ni kitu. Acting ni kama kufundisha. Acting ni kama kufundisha. Mathalan mimi sasa nasomesha, nikwambie Hashim, umekubali kujibu ndoa ni kusema nimekubali kumuoa binti yako kwa mahari tulosikilizana. Sasa mimi ni nafundisha hapa, nimesema Hashim, umekubali kumuoa binti yangu fulani, nikamtaja na jina lake, kwa mahari shilingi 100. Haya, hebu onesha mfano wa kujibu. Hashimu akasema nimekubali kumuoa binti yako kwa mahari shilingi 100. Mimi nimemwozesha na yeye amekubali, hakukubali? Ndivyo kuozeshana, sivyo? Je, amemuoa? Je, amemuoa? Kwa nini hakumuoa? Kwa nini hakumuoa? Kwa sababu mimi ni shekhe nafundisha, nimepewa ruhusa kutoa mfano. Lakini wewe ukimwambia simame tu hapa, mwambie Hashim, na mimi pia mmekuozesha binti yangu fulani kwa mahari yake. Hashim, mmekubali hapa hapa msikitini, ndoa imepita haikupita? Yeye kumbe Hashim alikuwa anafanya dhihaka tu, naona ustadhi ansema na mimi nasema, kampe binti. Wa ila maustadhi wangekuwa hakuna atakaye kusomesha. Ustadhi akitoa mfano, mathalan wewe unaposema mke wangu nimemuata, kuanzia sasa si mke wangu, ameatikika hakuatikika? Hatusemi kwa sababu hakuna sababu. Hakuna sababu ambayo kwamba hii sasa wewe imefaa umuate, kwa sababu wewe waweza kumwata mke wako bila ya sababu. Kwani mtu akimwata mke wake bila sababu, talaka imepita haikupita? Mwingine ukwambia ustadhi, tena halikuwa hatuna ugomvi, hata mlikuwa mna uzuri. Mke amempa zawadi mumewe Mercedes Benz V8. Mume, mke wangu wallahi umenimaliza, mmekuata. Ingawa talaka hii ndio yataka ihujiwe, au sio? Watu huja kuhuji talaka ati alikuwa na hasira. Jamani, kuna kuatana bila hasira?
Nshati mpumbavu, pumbavu wewe, mjinga, mjinga wewe, mmekuata kisha ati alikuwa na hasira. Sasa wewe hasira ulikuwa tarajia umpe M-Pesa? Hasira humpa mtu zawadi, hasira humpa mtu jambo baya. Kuna mtu kuzawadia akiwa na hasira? Lakini ilikuwa watu wawe kinyume. Ustadhi, mmempa mume wangu zawadi V8, fadhila yake amenipa talaka. Hapo ndo tuketi tuulize, huu mume ana akili au ana nini? Lakini mume ati alikuwa na hasira akamtwanga mke wake talaka. Ndio mahala pake. Mahala kukiteta baina mume na mke litarajiwalo mmoja tu, litarajiwalo nini? Talaka. Sasa mtu akimwata mkewe hata kwa dhihaka, talaka imepita. Hata kwa dhihaka talaka imepita, na haina haja useme mbele za watu ha? Hata we peke yako. Ustadhi mwingine ukuja manake akwambia, ustadhi, mimi nilimwata mke wangu lakini nilikuwa peke yangu. Ulimwata hukumwata? Umeatikika. Lakini alikuwa hakuna mashahidi. Wajua mashahidi katika talaka, mashahidi katika talaka ni kiasi cha wewe ukikanusha mke ataweza kufanya nini? Kuthibitisha. Lakini haimaanishi kwamba wewe ukitaka kuata mpaka ukazenge mashahidi. Ndo shuhudiani, mimi nimemwata. Wewe hata kisha shuhudiza, haina neno. Yani wewe waweza ukamwata mke wako kisha ukaenda kumwambia fulani, bwana, kuwa shahidi mke wangu nishamwata, na akaenda kumwambia mwingine kwa nini nsije nikafa akanirithi ikiwa mimi talaka pengine ya tatu, au sio? Manake ikiwa talaka ya tatu umemwata hivi sasa ukafa hivi sasa, hakuna kurithiana. Akifa yeye humrithi, ukifa wewe hakurithi. Na mimi huambia wanaume wengine wajinga, samahani, na mimi pia mwanamume sikujivua, siona yule mbona tukana sisi, mimi pia mwanamume tena. Yeye wameteta na mke wake, ati ameteta na mke wake, kumuata hataki na kusuluhisha hataki. Hajui huyu kwamba aweza kufa sasa hivi akakurithi huyu, robo ya mali yako atayatukua. Hoyo uliokuwa humtaki, robo ya mali. Na haiwezekani useme ninateta naye tena asinirithi, kazi ya bure hiyo. Wajua huwezi kumrithisha asiyomo na huwezi kumkataza kurithi aliyomo, haiwezekani. Na haya hutokea watu wakosema mume na mke wamekosana miaka 6, 7, 8, 20, akifa upande wa huyu mume amekufa, wale upande wa mke humkataza, wa upande wa mume humkataza ule mke mirathi, msimpe. Huyu ndio alikuwa sababu kumtia maradhi ya moyo ndugu yetu, huyu ndio sababu alomtia maradhi ya moyo kijana chetu, hata kama ndio nini, lakini alomuua si yeye, alomuua ni nini? Likulli ajalin kitab. Mungu asema kila roho ina maandishi yake imeandikiwa, ikifika basi zile sababu ndo zitayao. Manake leo afao watu taka kuyua alikuwa na nini? Alikuwa wakati wake umefika tu. Kwani hufi mpaka uwe na nini? Wangapi wamekufa hawana nini? Hiyo nini huzengewa? Kidogo tu alisikia moyo. Hakuna kidogo alisikia moyo, wakati umefika. Na hii ni rehma ya Mwenyezi Mungu kumsikitikia Israeli. Manake Israeli alimwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, katika posti ngumu ulozigawanya hii yangu ndio posti ngumu. Israeli posti ngumu. Mwenyezi Mungu akamwambia, nimekudhamini, hakuna atakayekutaya, usijali. Na wewe angalia, ulimsikia mtu akakwambia fulani bwana ametuata, ilikuwaje? Israeli amemtukua. Akasema Israeli alipandwa na sukari, alipandwa na pressure, amepata ajali. Hey, kwa nini tuseme Israeli? Mungu alisema hatotajwa, hatotajwa kwa maana yote, hutotajwa wala hutoamkuliwa jina hilo. Hata nakumbuka siku moja kujamaa alikuja akaniambia, ustadh, nataka jina unique. Nikamwambia muite Israeli. Naambia ustadh, mimi nakwambia kweli. Kamwambia umeshaona, lam naj'al lahu min qablu samia. Ushasikia wewe mtu uitwa Israeli? Muite mtoto. Akasema, ustadhi, kisije nikamuita mtoto wangu akaja mwenyewe. Kwa hiyo tuweni makini, hakuna dhihaka ya talaka. Jambo la tatu ni kuregelea.
Kwa hiyo hata kwa kufanya dhihaka, ukimregelea mke wako kwa dhihaka, ushamrudilia. Sasa kuna mtu aitwa safihi. Safihi sisi Kiswahili humuita pite, sijui Mombasa huitwa nani, Watanzania humuita taira, yani lile halimo halimo, si mwandazimu lakini ni pite, yule na pite pite, yani halimo halimo, sijui watu wa Mombasa mutamuitaje. Au kwa ufupi tunene kama wale ma abnormal, mipite ile, umefahamu ha? Kwa hiyo kuna wazimu, kuna na daraja juu yake, si wazimu, huyu huitwa ni pite. Je, huyu aweza kumregelea? Sharegelea yeye mimi miskini, pengine hata hayusikia tu hilo neno. Manake mapite, utakuta mapite wengine huswali, mapite wengine huadhini, mapite huwaweza kuyayua baadhi ya mambo, lakini kuna baadhi ya mambo hudhihiri ule upite wake. Yaani kuna mambo waweza kumuona yuko performance yake iko sawa sawa, lakini kuna jambo ewe ni ule huona na akili, kumbe siku zote ni ule, kumbe ukamwona uketize na zijana huteza gololi na zijana tena na akawa mkali yangu ini na akifuta ukamwona ulia nini, wameninyuta, sio nena yao oka, kumbe miskini nikimuhesabu na akili yake kumbe halimo. Sasa huyu je, afaa kuregelea? Asema jawazu raj'ati safihi fa innahu yasihhu aqdu nikahihi fi hududi mahri almithli. Ikiwa huyu pite afaa kuoa, afaa kuregelea, ila pite huyu pite ukimwozesha sharti yake mahari lazima yasipite mahrul mithli. Ehe, pengine kule nyuma tulizungumza kukumbushana mahrul mithli ni yapi? Kuna mahari huitwa mahrul mithli, yani wewe kinyinyi kawaida kwa wenye akili katika familia yenu mwaoana vipi? Maanake sasa wengi hawana akili siku hizi jamanini, watu hununuana hawaoani. Mimi kuna kiswa, bwana mmoja amemuoa mwanamke ametoa 550,000 na binti hakumdara, na binti ameshikwa ana simu karibu ya kadhaa, huchati na huyu akichati na huyu. Mume akimtaka umwambia siwezi na hili, siwezi na hili, siwezi na hili. Haswa hawa waume walioko ghaibuni miskini ndo hutolewa, manake yulikana wao wako na senti. Hewe mwanamke kwanza akikwambia nataka mahari 500,000, mwambie samahani ba, nataka nunue matatu. Manake ngaa ikitoka ikirudi itakuetea we 500,000 na ukia hueta wewe. Sikuwa kuna siku utatia mahala kadi kutolea hata 50. Salala 500,000 he bako na hiyo 500,000 ni mahari amepewa yeye, bado kuna kununuliwa sijui fanicha. Hoyo ametoa 500,000 mahari, ametoa na kitanda na kabati, na mke hakumdara, na dressing na seti ya dhahabu. Bado tu tukizitaya hapa itakuwa kama albadiri mpaka asubuhi. Maanake siku hizi uambiwa shati umpose mwenye fanicha mwanzo, kisha umpose mwenye sonara, kisha umpose mshonaji nguo, kisha umpose sijui ala watu kadhaa, we mpaka unapomposa yeye. Ha? Yasmini? Ah, Yasmini si kitu cha rahisi. Mzee ametamani Yasmini. Holi na ya yao mambo ya harusi ya yao. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuambia neno hili, abrakun nisai, si mimi nisemao, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abrakun nisai, ukitaka kujua wanawake wenye baraka, na maana kuna wanawake wana baraka, kuna wanawake hawana baraka. Si mimi haya ninayoyazungumza mimi nimekot kutokamana na nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Abrakun nisai, wanawake wenye baraka, asbahuhunna wujuhan wa aisaruhunna muhuran, ni wale ukiwatazama wewe wafurahia, wang'ara, wapendeza kwako wewe. Wa aisaruhunna muhuran, na katika riwaya nyingine ya hadithi yanasema wa aisaruhunna mu'na, gharama yao ni chache, hawana gharama kubwa. Kila mwanamke akiwa gharama ni chache katika kuolewa, jue hoyo ana baraka. Kila mwanamke akiwa na gharama kubwa katika ndoa, jua hoyo ana ukorofi. Si mimi sinaambia, mimi nimewaambia wanawake wenye kuolewa kwa mahari mingi wakorofi, si mimi, ni Mtume asema aolewao kwa mahari kidogo ni alama ya kuwa mwanamke ana nini? Ana baraka. Aolewao kwa mahari mingi ni maana mwanamke huyo ana nini? Ukorofi. Chaguo ni lenu nyinyi wenye vijana wa kike. Hichi kiswa nikiwaelezacho cha 550,000. Sasa waomba talaka hawa, mume ambia niregesheni. Licha kuweza wao hoyo mke kuregesha, familia yao ikichanga hawazifiki hizo 500,000. Unaona sasa? Lakini kama alikuwa kwa 30,000, nete mwenyewe shika, au sio? Hebu yaingilika akilini umwambie mtu uncle, mimi na mume wangu tumekosana, ataka mahari yake, naomba unikopeshe nga 500,000. Ha? Kila mmoja hulilia ni haya, ulimwengu ni unu, mshikao shati hukwatia zifungo. Kila mmoja hulilia nafsi nafsi. Umwambie mtu akupe 500,000 ziregeshe, wewe umezitumia nini hizo 500,000 na umepewa mahari na kitanda umepewa na kabati? La haula wala. Umeona sasa tatizo huya hapo, regeshea changu. Na pale wewe unapofanya ukorofi, mwanamke mwanamume ukwambia hey, takutia makofi, nimekununua mimi, nimespendi pesa nyingi, nimeingia hasara. Subhanallah, subhanallah. Jamani, tumcheni Mwenyezi Mungu. Sasa huyu pite hufaa kuoa, lakini ni haisihi. Hata akaambiwa mathalan, nyinyi kwenu mahari ni kiasi gani? Ukasema sisi kwetu mahari ni 50,000. Sijui kama kuna watu wanawake wa kuolewa kwa 50,000, lakini tupige ni mfano. Na huyu pite mfamilia yetu ataka kuoa kwetu sisi, kwetu familia yetu huolewa kwa 50,000. Na huyu pite ataka kuja kuoa kwetu, ima tumpunguzie, lakini haifai kufanya nini? Kumwongezea. Akiengezewa itasihi kwa 50,000 na kile cha juu italazimu tufanye nini? Mregeshee. Ndoa itasihi. Wajua uzuri wa mahari, ikiwa mahari si lazima kwa tumekubaliana ndio au sio. Lao mume ameozeshwa mke, mume akasema akifika kule nyumbani mke umwambia mahari umesema shinga? Nasema 130,000. Mbona umesema 30 na mimi nakwambia 50? Si baadaye nitakupa. Sikubali. Je, ndoa itatanguka? Jibuni moja ale. Mume na mke wamekubaliana mahari ngapi? 150,000. Mume msikitini akamkonyeza ule mwenye kuozesha, sema 130, au sema 75, ili kusita watu kama wengi huja hapa msikitini wakiozeshana, mmekuozesha binti yangu kwa arba wa ishirini shilling, shilingi 24, mimi nataka watatu. Kama wanawake kwa shilingi 24, si bojo hilo? Wakatudanganya sisi. Kesho le ukitokea utesi sema niregeshea mahari yangu, mpe shilingi 24. Jamanini, iwe ni Amerika, iwe popote ilipotengezwa, waloitengeza wapenda iheshimiwe au hawapendi? Wetu nenda China, tukua simu ya Kichina, nenda China kisha tuka hizi simu za Kichina hazina maana hizi, kama upigwi kwa makonde, nenda China kule unene namna hiyo, au nenda embassy tu nenda kaombe visa alafu andika katika fulana yako ulovaa vitu vya Kichina vyote mfeki, havina maana, utapewa visa?
Watakupa? Kwa nini? Umewatukania bidhaa zao. Sasa wewe mwanadamu, bidhaa ya nani? Allah. Allah. Kuwa na adabu, mwatie mwenyewe, usiingilie. Kiwa wewe huwezi kumuombea Mwenyezi Mungu, ya Rabbi muongoze na yeye, ya Rabbi mimi usinipe mtihani na yeye aliyekuwa kwenye mtihani, ya Rabbi mtoe, utupe hifadhi yako. Sio style bado na bado na bado, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kwa hiyo la tudhhiri shamatata. Kwa hiyo mlevi, na ulevi ni kitu kibaya sana, na leo kumekithiri sana ulevi, na madukani haya ya makwetu na maduka ya nyumba za Waislamu hawa leo za nyamarungi tu, wengine uzanya na pombe, na hatujali nini, hupata kodi. Hukwambia swa tena, ukimweka mtu fulani kodi yake nyingi na hakusumbui, mwisho wa mwezi kupa kesh, lakini kuwa na hakika zizanyazo zafaa. Wewe yua huyu uzanya pombe, wengine uzanya mpaka na mabangi na nini, wewe ujali nini wataka upate tu, lakini kile ukipatacho Mungu utakubarikia kweli. Kwa hiyo ulevi, Mtume swalla sallam atuambiaje? Alkhamru ummul khabaithi, tembo ndio mama ya machafu. Mmoja alisema kuua ndo kubaya, akaambiwa kuna mtu amekunwa tembo. Alipokunwa tembo aliulizwa kuua na kunwa tembo na kuzini kubaya nkupi? Akasema kuua. Mwingine akasema kuzini, mmoja akasema ni kunwa tembo. Wakamtukua mtu akapewa tembo. Alipopewa tembo, kulikuwa kuna mama na mtoto wake mdogo wa kunyonya. Akamshika ule mama kufanya naye kitendo cha zinaa. Kile kijana chikawahulia, alikiemeza mizi ya koo, kikafa pale pale. Ah, hutukera tu, mimi nitakusikia nduru, yeye husikia kilio. Akakiemeza mizizi ya koo, kijana mpaka kikafa. Melewa, mezini, mefanya nini? Mtume swalla sallam alinena al-ummu al-khamru ummul khabaithi, ikiwa kuna machafu mama yao ni kulewa. Kulewa ni kitu kibaya sana, kulewa ni kitu kibaya sana. Na maaskara kathiruhu faqaliluhu haramu, na kinacholewesha chochote kama kutumia chingi ni haramu, na kutumia kichache pia ni haramu. Naam, hapa tutakoma inshallah. Kama kuna suala naliulizwa, Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, tuepushie kila la shari, jalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Naam, uliza tafadhali. Usikubali binti yako huolewa na 200,000 msikitini itajwe shilingi 24. Kwa nini? Ndoa imesihi, lakini siku wakigombana mahari kidogo, ule kwamba mahari ni kadha, tutamuuliza wakati wa kuozesha mulitaja mahari? Hamkutaja? Tulitaja. Mulitaja nini? 24. Mpe shilingi 24 wa ala dunia salam. 24 24 nitanunua nini? Nenda kwa Meru ukaulize, maana sisi ndio kwenye zitu za rais. Taja kama wataka kutaja, au sema kwa mahari tulio sikizana. Watu hawajui ni kipi, mukigombana sasa. Haya, huyu asema laki, huyu asema 70. Tutauliza maharul mithli ni ngapi kwenu? Lakini mumetaja msikitini, sema haya, lakini kuna nyumbani tunsikizana 170,000. Hayo masikizano yenu. Sisi kama mashahidi tulioshuhudia ndoa tulisikia ukisema shilingi 24, mahari yatolewe ni shilingi 24. Tumefahamu? Mumekubaliana fanicha, taja fanicha za 200,000. Manake kufanicha kuna fanicha za fanicha Rama, kuna fanicha sijui za kule Kongowea, kule Bombolulu, kila mahali kuna fanicha. Hapa Bin Saadi hawa ni tofauti, fanicha za Kiamu na fanicha zile za Bombolulu tofauti sana. Sasa wewe mmekubaliana, mwambie fanicha ya 300,000 na taslimu keshi na begi, sio usinene begi tu, mwambie begi lenye nguo za thamani. Begi akaenda kutilia nguo za Kongowea. Ingawa wenyewe wanawake henda kule, wewe nenda kule utaona mashuga tele. Wengine wetu wazimu tu hata za Kongowea, rahisi na nzuri.
Sasa wewe sema begi lenye nguo za thamani ya shilingi kadhaa, ili wakati kukiwa kumetoka ugomvi tujue chenye kuregeshwa ni kitu fulani. Wallahi kuna kesi tele. Mpe hizo hizo au simpe hizo hizo. Kwa hiyo kila gharama zikiwa chache hubarikiwa zaidi ule mwenye kuolewa. Baraka huwa iko kwake yeye ule mwenye kuolewa, hubarikiwa kwenye ile ndoa yako. Kila gharama zikiwa nyingi hamubarikiwi. Na tujitahidi, kuna mambo jamani ni muhimu kushinda sherehe za harusi. Wallahi kuna mambo ni muhimu. Mimi natamani kuwe kuna mtu huoa limatul harusi asifanye holi, atengeze chakula, atie kwenye mnahitaji zile container, azunguke barabarani wale walokaa njiani maskini awagawanyie. Wallahi watakuombea Mungu, harusi itakuwa nzuri kuliko tualike sisi tukia hawa nao mabakhili, mpishi gani waleta wale unuka moshi. We gharama zimekuingia na lawama kwa juu. Wale maskini ukiwapa Mungu bariki, maana hata Mungu akubarikie pia hayui, lakini moyo wake atakuombea. Kwa nini? Kwa ihi na dhati. Utaepuka gharama za holi, utafanya jambo ambalo kwamba lina uzito kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini watu watakawaonekane fulani amelisha biriani, ukiingia pale mlangoni ule mfuko wa kutilia mai tu ni shilingi 50, ule mfuko tu, mfuko yatoka Dubai ina picha ya bwana harusi. Sasa ikiwa picha na bwana harusi ndo maana yake ndo yale mai ukitoa huingia mingine wenyewe. Fanyeni, mtu mwenye akili ni yule afanyao jambo ambalo kesho atamhimidi Mwenyezi Mungu, atakuwa amefanya jambo zuri sana. Lakini gharama upande wa wanaume, gharama soda ina mbili, sijui matufaha, ndizi, yani alhasili kupotee senti. Na wengine nyumba za elimu hufanya hayo. Jamani, kuna mingine hayafai kutabanwa. Kuna mingine mwatie mtu, mbona fulani alifanya haya, ule una na ibada, mbona humtabi kwenye zile ibada, wewe unataka kumtaba kwenye harusi tu? Maana kuna watu, mbona Ustadh Izudin amefanya, wewe unataka kumtaba Ustadh Izudin kwa hilo tu, yale mengine yafanyao ya kheri mbona wewe hufanyi? Kuna mengine hayatabanwi. Angalia wewe ni lipi utalifanya litakuwa na maslahi lako wewe duniani na kesho akhera. Nimewapa mimi kisa wakati wa Nabii Allah Suleimani, si ndio? Karibuni Nabii Allah Suleimani ilikuwa akiketi na Ibilisi maskani moya, akiketi na Israeli maskani moya, Israeli uketi naye maskani. Sasa akamwambia bwana, akamwambia Israeli, Nabii Allah Suleimani, Israeli, kesho na alikuwa harusi wapi? Kule kwa kina fulani. Kina fulani. Israeli pale pale akatoa digital, akaklik, ikaja ile list ambayo kesho nani na nani. Kaambia nakumbuka kesho ule bibi harusi ndo siku yake ya kwenda. Ha! Kwa hiyo we usende kule, kutakuwa hakuna cha harusi kesho, nini? Matanga. Kwa hiyo huna haja ya kwenda. Ukajua wala yunabbiuka mithlu khabir, anayekupa information hiyo ndio kazi yake kufanya. Nabii Allah Suleimani akajua kwamba kesho kutakuwa hakuna harusi, kutakuwa ni nini? Matanga. Nabii Allah Suleimani asende. Na kabla ya hilo mwenye harusi alikuja kumwalika akamwambia, bwana, kesho kuna harusi muhimu, uweko tena mbele mbele, uweko mbele, tutakuwekea mahala pako, tafadhali nisikukose kwa hisani yako vovote. Na yeye ni mtu wa maskani pale, ni rafiki yake sana Nabii Allah Suleimani. Lakini Nabii Allah Suleimani kwa kuogopa, badala ya kwenda mahala kuna harusi aone misiba, akaamini neno la nani? Israeli. Israeli imetoa. Siku hizi uandika tu kwenye Google zikakuilia nao naye chap fulani, bado huyo ana wiki mbili, fulani huyu siku tele, au huja zikablink ile. Sisi siku hizi ikifika siku fulani kama utakuja kuonesha, siku na alam ya kuonesha sasa saa fulani au hiyo tarehe, au kuna ile reminder, sio kwamba hiyo tarehe yako ya kufanya nini ya kuzaliwa. Sasa kuna na reminder kwamba hiyo siku yako ya kwenda.
10 to go, 9 to go, namna hiyo ya count down, countdown, sio mnaita? Hai. Sasa Nabii Allah Sulemani asende. Ule bwana saa 10 akaja maskani akamuuliza Nabii Allah Sulemani, vipi we bwana, mmekualika kote hukuja, wapi? Harusini. Oh, kweli? Ah, mashallah harusi imefana. Ah, huyu Israeli ameniambia mimi kesho kutakuwa hakuna harusi, ngoja hai. Nimekuwa kudanganyana mimi na yeye. Nabii Allah Sulemani ameashika kwamba Israeli hawezi kumwambia ila kwamba kesho kutakuwa matanga. Israeli akia Nabii Allah Sulemani nimemtolea mato, we mambo gani hao unafanya? Wewe umeniambia ule bwana usiende kule kutakuwa na matanga. Akamwambia ni kweli nilokuambia, lakini pale mimi huzungumza na wewe, alikwenda mzee mwanamke maskini kwenye ile nyumba ya harusi, akamwambia mamake bibi harusi, mwanangu nistiri, nifariji, nifurahishe, na we Mungu atakupa furaha. Nina wanangu mayatima yo siku kadhaa hawayui kuonda chakula, hawasomi, hawana chochote. Manake ule mama akatukua dhahabu za bibi harusi akampa ule, akamwambia hii nenda kauze, tumia na wayee hao maskini. Ule mwanamke mtu mzima akainua mikono akamwambia, ya Rabbi, kama alivyonifariji mimi, kama alivyonipa furaha mimi, na kuomba ya Rabbi, na wewe mpe furaha huyu mwanamke. Mwenyezi Mungu akabadilisha, badala ya kuwa alikuwa afe yule bibi harusi, akasema atazana wajukua. Yamhu Allahu ma yashau wa yuthbit, Mungu hulifuta alitakalo na akalibakisha alitakalo. Akamwambia basi hakuna tena kufa kesho. Huyu madamu amemfariji mja wangu, akamuondoshea dhiki, na yule mwanamke akamuombea kwa ghera, dua ikatakabaliwa, harusi ikatezwa kama kawaida. Mwambia bahati yako, amwambia Israeli, bahati yako nilikuwa siyajui hayo. Sasa we fikiria, unapotoka na kile chakula cha limatul harusi ukakigawanya barabara hii ya Mombasa, wale maskini, hivi utakosa mmoja akuombee isipite kabuli? Lakini wale wayaokula wengine hata asante hawakupi, bali akitoka mmechelewa kama ni bwana eteni bwana, na akitoka pengine amejepewa na ziatu. Sasa la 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 Muhammadi, walikawahuni tu wakakutujepewa na ziatu hapa umelani. Mimi nimeambiwa wajepe ziatu. Wallahi natamani jamanini, fikra hii naitoa bure. Fanya hilo wewe mama yake bibi harusi, fanya kitu kichache, saidia wanyonge. Harusi Mwenyezi Mungu atakuondolea matatizo mwanao katika harusi yake, waishi maisha mazuri. Iwe ile sadaka umeloifanya ni protection ya wao, kuwa protect katika harusi yao. Lakini twapenda maina, twapenda kusifiwa, twapenda itutajwe wakati waja huu harusi. Hivi kila ukienda maholi sasa yao ukiulizia hayana nafasi. Subhanallah. Tuangalieni mambo muhimu. Kuna vijana hawana fees, kuna vijana wataka kusoma madrasa hawana uwezo, kuna vijana wataka kusoma tahfidhi hawana uwezo, kuna walimu wa madrasa hawana wenye kuwalipa mishahara. Nini ufanye harusi wewe uteze harusi 500,000 zipoteze? Umetanguliza nini kwa Mola wako wewe? Fanye israfu, kisha ati chakula kikibakia, chakula kikibakia wapelekee nao mayatima. Yaani wewe mpaka kibakie ndo wakumbuke mayatima. Subhanallah. Lakini Mungu atatutia tanabuhi. Je, mlevi sasa? Mlevi piga mai. Sisi kule kwetu tembo itamai, mpiga mai huyo, ule hunwa mai. Ukisikia mtu ule hunwa mai, usione ni haya maji haya. Maji ni tembo. Amekunwa tembo, nakuregea. Je, tasihi? Asema tamko la mlevi Mlevi yoyote alolewa kwa kusudi, wajua walevi kwa aina mbili. Kuna alolewa kwa bahati mbaya, mtu alikuwa hayui kulotiwa kwenye glasi, mwenyewe amekunwa mbio mbio, kumbe ni tembo likamshika. Ule hana, ule akitukana haandikiwi madhambi, ule akikufuru hatoki kwenye Uislamu. Lakini ule aliyokwenda kunwa tembo kwa kutaka mwenyewe, akisema, akiambiwa we bwana Muislamu gani unatemba meze Muislamu? Ah, si Muislamu kweli? Nasallallahu salama wa talafi. Akikutukana atapigwa mboko kama sharia ya Kiislamu. Akikwambia wandae mia, ngoja tembo likimtoka, he, mpe mia yake wewe. Lakini yeye akisema ameona mdai, hatumkubali. Mi huyo amenitukana, hatumkubali. Mimi huyo amenipokonya, hatumkubali. Yeye akisema jambo ni maslahi kwake yeye, hakubaliwi. Lau ameswali na ulevi, swala haisihi. Metawadha lakini ameswali kitwa tele mai, haisihi, haisihi. Sasa huyu mlevi akimrudia mke wake hatutomkubalia, sababu tamko lake ni laghia. Kule kuregelea ni maslahi, ngojea mpaka limuauke ndo aweze kumregelea. Na napenda nitanabahisha, usimuone mtu kwenye maasia, la tudhhirisha matata li akhika fayuafihi llahu wa yabtalika. Usidhihirishe furaha kwa mtu alopewa mtihani na Mwenyezi Mungu. Kulewa ni mtihani, kuvuta bangi ni mtihani, kula marungi ni mtihani, kuzini ni mtihani. Sio stahili. Usimwambie stahili. Mungu atamsamehe. Mungu na sisi atuhifadhi. Usikue. Sayyidina Ali asema, mimi naogopa kumtia ila mwanamke aliozini kwa mimba ya zinaa, ili Mungu asije akanionda na mimi nikapata mimba. Na yeye ajua hajawahi kusikia kwamba mwanamume hushika mimba, lakini ajua uwezo wa Mungu uko. Sasa yeye huona huogopa. La tudhirisha matata, Mtume asema usidhihirishe furaha liakhika, ndugu yako alopata mtihani ukastahili, hasikii siku zote mwambia ashapata ukimwi, anatulie sasa. Fayuafihi llahu wayabtalika, na Mungu aweza kukupa mtihani wewe kama alivyompa yeye. Hawakulelewa sawa sawa. Angalia Nabii Allah Nuh na babangu na babako, bora nani kwa kulea? Ha? Nabii Nuh. Lakini Mungu ataka kutuonesha hata mitume waweza watoto wao wakashindwa kuwalea kisawasawa. Usione ni uhodari wa babako, ni taufiki ya nani? Waila kama ni hodari, hakuna mahodari kama mitume wako. Mungu atuletea haya tuone mifano. Mna swala? Nitakupa nafasi. Tumefahamu? Tutanabahi sana. Watu wengi wakimwona mtu uko kwenye makosa tayari kumtupia maneno, tayari kumdharau na kadhalika. Usimtukie mtu kwa kosa, tukia lile kosa. Tukia masia, usimtukie anayeasi. Tukia ukafiri, usimtukie kafiri, kwa sababu tatizo si yeye, tatizo ni ule ukafiri. Tatizo si yeye, tatizo ni ule ulevi. Kwa hiyo tukia lile kosa, ikrahil maasiya wala takrahil asi, tukia yale maasiya wala usimtukie yule anayeasi. Mimi sikupendi wewe, mwambie mimi siyapendi mambo yako, na haswa ikiwa ni mtoto wako, mimi sikupendi wewe dhati yako. La, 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 usitukie dhati ya mtu, sababu dhati ya mtu ndani yake kuna siri. Wanafakhtu fihi min ruhi, Mwenyezi Mungu atuambia heshimu. Na kila mtu ana ghera na bidhaa yake. Leo hii simu iwe Nchina